Bwana amekuwa mwema kwetu tena asubuhi ya leo kwa kutujalia uhai na kutufikisha mahali hapa bila kuangalia changamoto ya mvua. Niwakaribisheni nyote katika ibada ya asubuhi ya leo. Mtazamaji, karibu tena katika ibada ya asubuhi ya leo, na somo la leo linasema sadaka imebeba mavuno yako. Sadaka imebeba mavuno yako. Tujiandae na kaa tayari kwa ajili ya kusikiliza neno hili kutoka kwa mtumishi wa Mungu Japhet Magoti. Lakini vile vile nikukumbushe kualika ndugu jamaa na rafiki ili tuweze kuendelea kubarikiwa na mibaraka ya maombi haya. Ikiwa siku ya kesho tutakuwa tukihitimisha, basi walau hata siku ya leo ukapate kusikiliza somo lililoandaliwa. Kumbuka kusubscribe, kulike, vile vile kushare kwa ndugu jamaa na rafiki walioko mbali ili nao waweze kupata mbaraka huu. Naye kuletea matangazo haya ni Sara Mazigo, nikukaribishe katika ibada.
Somo letu la leo
Our lesson of today
lina kichwa kinachosema
has a title which says,
sadaka imebeba mavuno yako.
the offering holds up your harvest.
The offering has carried up your harvest.
Sadaka imebeba mavuno yako.
The offering, so you may put in plural, the offerings
Yes. Yeah, the offerings
have carried
imebeba
your harvest.
mavuno yako.
Sadaka imebeba mavuno yako.
The harvest carries your harvests. The offerings have carried your harvests.
Sasa tutumie singular.
Yes, harvests. Offerings.
Let us use offering has carried up your harvest.
Offering has carried up your harvest. Yes, let's go that way.
Sadaka imebeba mavuno yako.
The offering has carried up your harvests.
Ninaamini ya kwamba kuna watu hapa mlishawahi kufanya kazi ya kilimo.
I'm sure that there are some people who have done farming activities.
Mdogo wangu Samueli,
My young brother Samuel, let me ask you to come front here
hebu nakuomba uje hapa ili dunia yote ikutazame.
in order the whole world to look at you.
Huyu ni mdogo wangu,
This is my young brother.
ninampenda sana.
I love him so much.
Kuna siku alinipeleka kwenye shamba lake.
One day he took me to his farm.
Lile shamba bado lipo,
Is still that farm there?
amesema bado lipo.
He says he's still there.
Aliponipeleka kwenye shamba lake,
When he took me to his farm,
nikamuuliza maswali.
I asked him some questions.
Kwa nini unanipeleka shambani?
Why do you take me to the farm?
Akaniambia, Pastor,
He told me, Pastor,
ninahitaji kulima hili shamba.
I want to cultivate this farm.
Kabla sijalima,
Before I cultivate,
nahitaji kuombewa.
I need it to be prayed for.
Nataka kuombewa.
I need to be prayed for.
Nikamwambia, kwa nini unataka maombi?
I asked him, why do you need prayers?
Alikuwa na sababu zake.
He had his own reasons.
Cha kwanza akaniambia amenunua hili shamba kwa watu,
The first thing he told me, he has bought this farm from people.
hajui waliomuuzia walikuwa wamefanya nini kwenye hilo shamba.
He doesn't know the one who sold it to him, what had he done to this farm.
Lakini pia akaniambia anatamani apate mavuno mengi
But also he told me, he desires to get much harvests
ili awe mwaminifu kwenye kurudisha zaka na sadaka,
in order to be faithful on returning the tithes and offering.
na sababu nyingine nyingi alizoniambia.
And there's so many numerous reasons he told me.
Tulimuombea na ninaamini Mungu alimbariki.
We prayed for him. And I believe that God blessed him.
Sasa mavuno ya mwaka huu
So the harvest of this year, don't forget me.
usinisahau. Mungu akubariki sana.
May God bless you abundantly.
Sasa ili upate
So therefore, in order to get harvests,
mavuno mazuri,
good harvests,
kwa wakulima wanafahamu.
for the farmers, they know the first thing
Jambo la kwanza ni aina ya udongo unaotumia kwenye kupanda.
is the kind of soil you use to plant.
Udongo unalima kwenye shamba lenye udongo gani?
Which kind of soil of the farm you are cultivating.
Ndio maana kuna wengine huwa wanachanganya na mbolea
That's why some people normally mix with the fertilizers
ili udongo uweze kuwa na rutuba.
in order the soil to have the nutrients.
Unajua kuna udongo wenye ukame,
You know, there is a droughty soil,
udongo ambao hauzai,
the soil which is barren.
unalima lakini huzai.
You cultivate but you don't harvest.
Siku moja tulikuwa tunaenda kuzika huko kwetu Majita.
One day we are just going to bury there at Majita.
Kuna mtu aliongea sentensi ambayo ilikuwa mara yangu ya kwanza kuisikia.
There was one person who spoke one sentence which was my first time to hear it.
Akaniambia ardhi hii imechoka.
He said, this land is exhausted.
Ndio nikagundua kumbe kuna nyakati ardhi nazo zinachoka.
I realized there is a time where the land became exhausted.
Yaani imelimwa, imelimwa, imelimwa mpaka imechoka.
Has been cultivated for a long time until it has been exhausted.
Sasa ukienda kupanda kwenye ardhi iliyochoka,
When you go to plant on the exhausted land,
kama hujajua kuitibu,
if you haven't known how to treat it, you may not get the harvest.
unaweza usipate mavuno. Lakini jambo la pili ni aina ya mbegu unazopanda.
But the second thing is the kind of seed you plant.
Wataalamu wa mbegu wanaweza kuongea vizuri kuliko mimi.
Those people who are experts on seeds, they can talk a bit good more than me.
Unajua sisi kwetu ni wavuvi,
You know, in my place, we are fishermen.
kwa hiyo mambo ya kilimo hatuyajui sana,
Farming business, we don't know much.
ila nyie Wasukuma mnajua kilimo sana
But you Sukuma people, you know much about farming because you are farmers.
kwa sababu ni wakulima. Sisi huko tunajua aina ya mitumbwi na nyavu,
There we know the kinds of canoes and the nets.
tunajua kuvua samaki.
We know how to fish the fish.
Na mimi nimewahi kuvua samaki.
I have once fished the fish.
Yaani usinione hapa Eriki,
Don't just look at me like this, Eric.
ninajua kupiga kasia,
I know how to just push that pedal.
najua kuvuta kokoro,
I know how to pull out the net fish.
the kokoro ring.
The net fish.
Ninavuta kokoro.
I know how to pull out the net fish.
Kwa hiyo unapotaka kupata mavuno,
If you want to get good harvests, the seed is very important.
mbegu ni ya muhimu pia, ya kwamba unapanda mbegu gani.
That which kind of seed do you plant?
Lakini jambo la tatu
But the third thing
ni namna unavyoliandaa shamba.
is the way you prepare your farm.
Namna unavyoliandaa shamba.
The way you prepare your farm.
Shamba lako unaliandaaje?
How do you prepare your farm?
Huwezi ukapanda mahali ambako hapajaandaliwa.
You can't plant a place where have not been prepared.
Lakini jambo la nne,
But the fourth thing,
unavyolitunza shamba lako.
the way you take care of your farm.
Unajua kwenye kilimo kuna kupalilia,
You know, on farming, there is taking out the weeds.
kutoa magugu, kupulizia dawa
Taking out the weeds just to apply insecticide in order to kill the insecticides.
ili kuua wadudu. Katika mazingira hayo
In that environment,
mavuno yanakuwepo.
the harvest will be there.
Mavuno yanakuwepo.
The harvest will be there.
Yesu aliwahi kutoa mfano
Jesus has ever given an example.
kwenye kitabu kile cha Mathayo sura ya 13.
In the book of Matthew chapter 13,
Hebu tuangalie mfano huu.
let us look on that example of God.
Mpendwa mtazamaji,
My dear viewer,
leo utanisamee kidogo,
today you will just forgive me a bit,
kuna wadudu wananifatafata.
but some of the insects just coming to me.
Kwa hiyo ukiona napiga piga hivi, usije ukaseme pastor ameanza kupata mapepo.
Once you see me just waving my hands, don't think maybe the pastor has already started to possess demons.
Kuna mvua inanyesha na wadudu wameingia ndani.
There is a rain, it's just raining, and the insects have just come inside.
Tunahubiri hapa ni asubuhi sana,
We are just preaching here. It's very early morning.
ni asubuhi sana, alafu kuna baridi.
It's very early morning. And there is much cold.
Kila mtu hapa amevaa koti,
Everybody here has a raincoat.
hata Sara amepiga na socks.
Even Sarah has come with just his stockings.
Kitabu cha Mathayo sura ya 13
The book of Matthew chapter 13,
mstari wa 3 mpaka mstari wa 8.
verse 3 to 8.
Biblia inasemaje?
Akawaambia, Mambo mengi kwa mifano.
Akawaambia, Akawaambia mambo mengi kwa mifano,
What is this? Okay. Akisema, tazama mpanzi alitoka kwenda kupanda.
akisema, mpanzi alitoka kwenda kupanda.
Hata alipokuwa akipanda,
Hata alipokuwa akipanda,
mbegu nyingi zilianguka karibu na njia,
mbegu zingine zilianguka kwenye njia,
ndege wakaja wakazila.
ndege wakaja wakazila.
Nyingine zikaanguka penye miamba,
Nyingine zikaanguka kwenye miamba,
pasipokuwa na udongo mwingi,
kwa sababu kulikuwa hakuna udongo mwingi.
mara zikaota kwa udongo kukosa kina.
Mara zikaota kwa udongo kukosa kina,
Na jua lilipozuka ziliungua,
na jua lilipozuka ziliungua,
na kwa kuwa hazina mizizi zikanyauka.
na kwa kuwa hazikuwa na mizizi zikanyauka.
Na nyingine zikaanguka penye miiba,
Na nyingine zikaanguka kwenye miiba.
ile miiba ikaemea, ikamea.
Hebu rudia, hebu rudia.
Ile miiba ikamea,
Ile miiba, hebu rudia.
ile miiba ikamea,
Ile miiba ikamea
ikazisonga.
ikazisonga.
Nyingine zikaanguka penye udongo mzuri,
Zingine zikaanguka kwenye udongo mzuri zikazaa, moja 100, moja 60, moja 30.
zikazaa moja 100, moja 60, moja 30.
Umeona eh?
Yes.
Kuna aina nne za upandaji.
There are four types of planting.
Moja zilipandwa njiani.
Others planted on the road,
Manake huyu mpanzi
but because the planter had the seeds,
alikuwa na mbegu, ila hakujua mahali gani sahihi pa kuzipeleka.
but didn't know which kind of land to plant.
Akaziweka mbegu zake kwenye njia,
He put the seed on the road.
watu wakazikanyaga na ndege wakaenda wakazila,
The people stepped on it, and the birds just picked them.
hazikuzaa.
They didn't just bear fruits.
Akachukua tena mbegu
He took another seed.
akapanda kwenye miamba.
He planted it in the rocks.
Sasa pale kwenye miamba kuna vieneo unakuta vina udongo udongo,
There on the rocks, there are some areas which have got soils.
sawa, ziliota,
They germinated.
ila chini kuna miamba.
But below there were some rocks.
Kwa hiyo mizizi yake haikwenda mbali.
The roots didn't go deeper.
Wakati wa jua, kwa sababu kule kwenye mizizi ndio kuna chakula cha mmea, ndio kuna maji.
On the sand type, because there on the roots is where there is the food of the plant, is where there is the water.
Kwa sababu hakuna chakula cha kukuza mmea,
Because there is no food to make the plant to grow up, no water to make the plant to grow, I didn't get the harvest.
hakuna maji ya kukuza mmea, hakupata mavuno. Kile kilichoota kikakauka.
What you germinated will dry.
Zingine zikapandwa kwenye miiba,
Other seeds was planted in the thorns.
ile miiba ikasonga songa.
Those thorns just squeezed them.
Kwa hiyo miiba ikawa na nguvu kuliko mbegu,
The thorns were much bigger than the seeds.
na yule mtu hakupata mavuno.
And that person is getting the harvest.
Lakini mwingine akapanda kwenye udongo mzuri
Another one planted to the fertile soil.
akavuna.
He harvested it.
Wakulima mtakubaliana na mimi,
The farmers will agree with me.
furaha ya mkulima
The happiness of a farmer, not to plant, is just the harvest.
sio kupanda, ni mavuno. Furaha ya mkulima
The happiness of the farmer,
sio tu kulima,
not just to plant,
bali ni kupata mavuno.
but is to get the harvest.
Hiyo ndiyo furaha ya mkulima.
That's the happiness of the farmer.
Yaani akipata mavuno,
Once he get the harvest, the happiness increases.
furaha yake inaongezeka. Wavivu
The lazy people,
hawajui kulima, hawajui kupanda, wanasubiria mavuno ili wakaombe.
they don't know how to cultivate, they don't know how to plant. They just for the harvest in order to ask for.
Na kuna watu ni wavivu,
There are some people are very lazy.
yaani wenyewe kazi yao ni kuombaomba tu.
They work just to beg, beg, begging.
Ndivyo kinavyosema kitabu cha Mithali sura ya 20.
That the book of Proverbs 20 says.
Mithali sura ya 20
Proverbs 20,
na ule mstari wa 4.
Proverbs 20 chapter 4.
Mithali sura ya 20 na ule mstari wa 4.
Proverbs chapter 20, verse 4, it says, mtu mvivu hataki kulima wakati wa baridi.
Biblia inasemaje? Unasikia, mtu mvivu hataki kulima wakati wa baridi. Yaani ile season ya kulima mvivu halimi.
That season of cultivating, the lazy person does not cultivate.
Unajua kuna watu ni wavivu hata kanisani.
There are some people are very lazy even at the church.
Kuna mahali fulani Biblia inasema ukipita kwenye shamba la mvivu
There is a place where the Bible says, if you pass on the farm of the lazy person, if you look on it, you will just feel mercy on it.
ukiliona utalionea huruma. Kuna watu ni wavivu, hawajui faida ya kulima.
There are some people are very lazy. They don't know the benefit of farming.
Biblia inaendelea inasemaje?
The Bible says, hivyo wakati wa mavuno ataomba hana kitu.
Wakati wa mavuno anaenda kuomba hana kitu. Yaani kuna watu hapa Mungu amewapa nguvu, amewapa mbegu, amewapa akili, amewapa shamba, lakini hawajui kulitumia.
There are some people here. God has given them ability, has given them the seed, has given them the mindset, has given them the farm, but they don't know how to use it.
Wanasubiri kuomba.
They just wait for begging.
Ndio maana kuna maisha ya Wakristo
That's where there is a life of Christian.
hayaendani na Yesu wao,
They don't go the same with their Jesus.
kwa sababu ni wavivu, wamebaki kuwa ombaomba.
Because they are very lazy. They have remained to be beggars.
Wengine hawajui pa kupanda, wengine wanapanda kwenye miamba, wengine wanapanda kwenye njia.
Others don't know where to plant it. Others they plant on the rocks. Others they plant on the roads.
Yaani wavivu hawajui kuandaa shamba, hawajui kutengeneza udongo, hawajui kulinda shamba, hawajui kuliandaa shamba.
They are very lazy. They don't know how to prepare the farm. They don't know how to prepare the soil. They don't know how to protect the farm. They don't know how to prepare the farm.
Wavivu ni wavivu tu, kazi yao ni kuombaomba.
They're lazy. They are just lazy. They work just to beg.
Kuna watu kanisani ni wavivu.
There are some people at the church are very lazy.
Kuna wazazi wanaishi na watoto ambao ni wavivu, yaani ni wavivu.
There are some parents, they live with the children who are lazy. They are lazy.
Wewe mama, wewe baba, usikubali mtoto wako awe mvivu.
You mother, you father, don't agree your child to be lazy.
Akiwa mvivu atakuwa ombaomba, atakuwa ombaomba.
If it's lazy, will be just a beggar. Will be just a beggar.
Wafundisheni watoto wenu kupata mavuno, sio kuomba.
Teach your children to get the harvest, not just to beg.
Unajua kuna watoto kabisa, nilikijana na ndevu
You know, there are some children, there's just a big youth with beads
kwenye kidevu.
in the bead, chin, in the chin.
Yeah, hapo sawa. Wana ndevu kwenye kidevu,
They have got the bead on the chin,
lakini bado wanaomba hadi nauli,
but still they beg.
wanaomba hadi nauli.
They beg at the crosses.
Samuel njoo,
Some come.
utanisamee mdogo wangu.
Just forgive me, my young brother.
Huyu mtoto
This son
aliachwa akiwa mdogo sana.
was left being very young.
Nadhani baadhi ya watu mnafahamu historia yake.
I think some of you know his background.
Hata shule hakumaliza vizuri,
He didn't complete well his education level.
lakini hakukubali
But he didn't accept
kuwa mvivu.
to be lazy.
Siku moja aliniita kwenye biashara yake.
One day, he called me on his business.
Alienda akawa anafanya kazi kwenye duka la mtu.
He went and worked in someone's farm.
Akaanza kufanya kazi kwenye duka la mtu.
He was at work on someone's shop.
Baadaye akafungua duka lake.
Later on, he opened his own shop.
Akawa hana hata mtaji.
He had no even capital.
Kwa hiyo anaenda kwenye duka la mtu,
He goes to someone's shop.
anaomba bidhaa,
He asks for products.
anakuja anauza,
He comes and sells.
anarudisha pesa ya watu, anatunza faida, anaenda tena kwenye duka la mtu.
Then he turns that money. He keeps the profit. He goes to another someone's shop.
Kumbuka aliachwa akiwa mdogo sana,
Remember, he was left being young.
akiwa yeye na mdogo wake.
He with his young brother.
Aliachwa akiwa mdogo.
He was left very young.
Katika umri wake
At his age,
akanunua nyumba kabla hata hajaoa.
he bought the house even before getting married.
Yaani yeye hakujenga nyumba, alinunua.
He didn't build the house, he bought.
Na sasa hivi ndio ameoa,
And now has gotten married.
na nasikia mke wake anatematema mate sana.
And I know his wife is just spitting saliva.
Wamama mmeelewa, ninakuombea baraka tele.
I think you understand this, that symptom. What does it mean? I pray for you the blessings.
Kwa sababu hiyo Mungu akuzidishie.
May God bless you abundantly.
Natamani Samuel, utakapofikisha miaka 40 uwe tajiri mkubwa sana,
I desire Samuel, when you be at the age of 40 years, that to be a very big rich man.
na Mungu atakutendea mdogo wangu.
And God will work upon you.
Endelea kuwa na jitihada,
Continue to have efforts.
usikate tamaa.
Don't give up.
Mungu akubariki sana.
May God bless you abundantly.
Kuna watu ni wavivu.
There are some people very lazy.
Angalia kijana kama huyu,
Look at this kind of youth.
ana nyumba,
Has a house
katika umri wake hana hata elimu,
at his age, has no even more education.
lakini kwa sababu ya jitihada.
But because of his efforts,
Unajua mafanikio hayaji tu hivi hivi.
success never come ordinary level.
Mafanikio yanahitaji kufanya kazi.
Success needs to work hard.
Hakuna mafanikio yanakuja kwa maombi.
No succeed comes on prayers.
Kuna watu wanasema Magoti niombee
Some people tell him, God, pray for me so that I may succeed.
ili nifanikiwe.
No.
Mafanikio yanakuja kwa jitihada, kufanya kazi kwa bidii na kumpa Mungu nafasi ya kwanza.
The success comes on efforts to work hard and to give God first priority.
Ndio maana Mungu anasema kwa siku 6 fanya kazi, fanya kazi, fanya kazi.
That's why God says, on 60 days, you should labor. You should labor. You should labor.
Ndio maana nilikuwa nawaambia rafiki zangu hao,
As I were telling my friends here,
wakawa wananiambia Magoti,
you were telling me, Magoti,
TV yetu hii inaenda kwa spidi,
our TV is just moving speedily.
na ukweli inaenda kwa spidi.
And surely it's just moving speedily.
Nataka niwaambie hapo unaweza ukakuta Sara amelala hapo,
I won't tell you, you see there, Sarah is just sleeping.
unaweza ukakuta hapo Faraja kwenye kamera amelala.
You may thought that Faraji is sleeping on the camera.
Yaani hatupumziki,
We don't rest.
tuko hapa, tuko hapa, tuko hapa, tuko hapa.
We are there, we are here. We are here, we are there.
Na Biblia inasema kwenye kila kazi kuna faida, kwenye kila kazi kuna faida.
And the Bible says, on everything you work, there is a profit. On each work, there is a profit.
Wavivu kazi yao ni kuomba, wanasubiria mavuno, waende kuomba ya kwamba hawana kitu.
The lazy, their work is just to beg. They wait for the harvest to go and they beg that they have nothing.
Ngoja nikwambie leo, unajua ukiwa ombaomba unaweza ukajikuta unakuwa addicted, unaathirika.
Let me tell you today, you know, when you become the beggar, you may find yourself becoming addicted.
Unajua kuna watu wameshaathirika
Some people have been addicted.
na maisha ya kutaka kusaidiwa.
The life of being helped.
Unaona, ukipita pale barabarani kuna omba omba, toka umeingia Mwanza
You know, when you pass there on the road, there are so many beggars. Since you entered to Mwanza, in their lifestyle, their work is just to beg.
ndio maisha yao, yaani wao ni kuombaomba tu. Ndio maana mtu mmoja anasema usimpe mtu samaki, mpe mtu njia ya kuvua samaki.
That's why a person says, don't give a person a fish, show a person how to fish.
Ukimpa leo samaki, mpeleke tena ziwani, kamuonyeshe samaki wanapatikanaje.
If you give him today the fish, take him to the lake, show how the fish is available.
Wazazi, naomba niwatie moyo, kuweni wakali kwa watoto,
The parents, let me encourage you, the parents, be very pious on your children.
wasiwe wavivu.
Let not be lazy. It is impossible.
Haiwezekani unaishi na watoto wasiojua kufagia hata uwanja, hawajui hata kufua nguo.
You live with the children, they don't know even how to sweep the field. They don't even to wash the clothes.
Yaani watoto ni wavivu.
The children are lazy.
Hata unakuta umemwandalia mtoto chakula hapo,
You can prepare the meal to the child.
amekaa chini.
It's just sitting on the floor.
Eriki, naomba nikupe hii sayansi kwa watoto wako, kwa sababu wewe ni ndugu yangu, lazima nikueleze.
Let me give you this science for your children. Because my brother have to tell you the reality.
Sasa sio Eriki, mke wa Eriki.
The wife of Eric,
Ukishawaandalia watoto wako chakula,
I've prepared the food for your children.
wakimaliza kula, hakikisha ile sahani wameitoa pale,
After finishing to eat, ensure they have taken that plate from there.
na kama walimwaga mwaga chakula pale,
And if they spit some of the food there,
hakikisha wanasafisha pale mahali.
ensure they clean that place.
Usimuite binti wa kazi Aje asafishe.
Don't call the housemaid to come and clean the place.
Hakikisha watoto wako wamerudisha sahani.
Ensure your children, they have returned their plates.
Tena wengine waambie osha hiyo sahani.
Tell them to wash that plate.
Hata kama ataosha katika namna isiyokuwa nzuri, lakini mfundishe kusafisha chombo alichotumia.
Even we wash in a bad way, but teach how to wash the vessels he has used.
Mfundishe kusafisha pale mahali alipopachafua.
Teach to wash that place where has messy.
Wafundisheni watoto life skills.
Teach the children hali halisi ya maisha.
Wafundisheni watoto wasiwe wavivu
Teach your children don't be lazy
ili wapate mavuno.
in order to get the harvest.
Mavuno yako tayari, lakini wavunaji hawapo.
The harvest are ready, but the harvesters are not there.
Biblia inasema mavuno ni mengi, lakini watendakazi ni wachache.
The Bible says the harvest are much, but the workers are very few.
Baraka ziko nyingi, lakini watu hatujui baraka tunazipataje.
The blessings are there much, but people don't know how to get the blessings.
Na ndiyo maana kwa sababu ya uvivu tunakula hadi mbegu.
And that's why, because of laziness, we eat even the seed.
Tunakula hadi mbegu.
We eat even the seeds.
Biblia inasemaje?
How does the Bible say?
Kwenye kitabu cha Wakorintho wa pili.
In the book of 2 Corinthians,
Wakorintho wa pili sura ya 9.
2 Corinthians chapter 2,
Wakorintho wa pili, 2 Corinthians chapter 9
2 Corinthians chapter 9,
na ule mstari wa 10.
chapter 9 verse 10, yes.
Biblia inasemaje?
The Bible says, na yeye ampaye mbegu mwenye kupanda
Naye yeye ampae mbegu mwenye kupanda na mkate uwe chakula,
na mkate uwe chakula, atawapa mbegu za kupanda
atawapa mbegu za kupanda na kuzizidisha.
na kuzidisha, naye atayaongeza mazao ya haki yenu.
Unaona, naye atayaongeza.
He will just increase.
Ngoja sikiliza. Mungu anakupa vitu viwili.
God gives you two things.
Anakupa mkate, anakupa na mbegu.
Gives you the bread and gives the seed.
Mkate kwa ajili ya chakula, mbegu kwa ajili ya kupanda.
The bread for the food, the seeds for planting.
Wakristo wengi hawajui kudistinguish, hawajui kutofautisha ya kwamba kipi ni mbegu, kipi ni mkate.
Many Christians, they don't know how kutofautisha. They don't know how to distinguish that which one is the seed, which one is the bread.
Wavivu wanakula vyote, wanakula zaka, wanakula sadaka, wanakula na mkate.
The lazy, they eat all. They eat the tithe, they eat the offering, they eat even the bread.
Mungu anapoweka pesa mkononi mwako, kwenye ile pesa kuna mkate na kuna mbegu.
God, when He puts the money in your hand, in that money, there is a bread, there is a seed.
Mungu anapobariki biashara yako, kwenye ile baraka kuna mkate na kuna mbegu.
God, when He blesses your business, in that blessing, there is a bread and there is a seed.
Sasa usipojua kuzitoa mbegu,
Therefore, you don't know how to take out the seed.
ukaamua kula na mbegu, kesho hautapata mavuno.
You decide to eat with the seed, tomorrow you won't get the harvest.
Na wakulima mnafahamu, mbegu haziliwi.
And many farmers know this. The seeds are not eaten.
Hata kama maisha ni magumu kiasi gani,
Even if their life is too tough anyhow, the seed should be preserved.
mbegu zinatunzwa kusubiria msimu ili wapande, ili wapate mavuno.
Wait for the season in order to plant, in order to get the harvest.
Kuna watu leo hawajui cha Mungu ni kipi na cha kwake ni kipi.
There's some people nowadays, they don't know what is for God and what is for him or her.
Mungu ni mwaminifu.
God is very faithful.
Mungu wetu ni mwaminifu.
Our God is very faithful.
Anapokupatia mshahara, pale kwenye mshahara kuna vitu viwili.
When He gives you the salary, on your salary, there are two things there.
Kuna mkate.
There is a bread.
Mkate ni chakula, mbegu ni ya kupanda.
The bread is the food. The seed is for planting.
Sasa ukila vyote
If you eat it all, you will be the slave.
utakuwa mtumwa, utakuwa mtumwa, utakuwa mtumwa.
You will be the slave. You will be the slave.
Mwanzo sura ya 7.
Genesis chapter 7.
Mwanzo sura ya 7
Genesis chapter 7,
mstari wa kwanza mpaka mstari wa 3.
verse 1 to 3. The Bible says, Bwana akamwambia Nuhu,
Biblia inasemaje? Bwana akamwambia Nuhu,
ingia wewe na jamaa yako yote katika safina,
ingia wewe na jamaa yako yote katika safina,
kwa maana nimekuona wewe u mwenye haki mbele zangu.
maana nimekuona wewe u mwenye haki mbele.
Mbele zangu katika kizazi hiki.
mbele zangu katika kizazi hiki.
Katika wanyama wote walio safi
Katika wanyama wote walio safi
ujitwalie saba saba,
ujitwalie sabasaba, mme na mke, na katika wanyama wasio safi wawili wawili, mme na mke.
mume na mke, na katika wanyama wasio safi wawili wawili, mume na mke. Tena katika ndege wa angani
Tena katika ndege wa angani saba saba, mme na mke,
saba saba, mume na mke, ili kuhifadhi uhai
ili kuhifadhi hai mbegu.
mbegu juu ya uso wa nchi yote.
Hebu rudia, kuhifadhi hai,
Ili kuhifadhi hai mbegu juu ya uso wa nchi yote.
ili kuhifadhi hai mbegu juu ya uso wa nchi yote. Umenielewa?
You have understood me?
Kumbe ukisoma Biblia kwa jicho hili
Therefore, if you read the Bible in this eye of harvest, we discover that Noah
la mavuno, utagundua ya kwamba Nuhu hakuingia kwenye safina na wanyama,
didn't enter in the ark with the animals.
bali aliingia kwenye safina na mbegu.
He entered the ark with the seeds.
Hakuingia kwenye safina na wanyama,
He didn't enter the ark with the animals.
hakuingia kwenye safina na ndege,
He didn't enter the ark with the birds.
bali aliingia kwenye safina na mbegu.
He entered the ark with the seeds.
Ukitaka kujua ni mbegu,
If you want to know is the seed,
rudi kwenye maisha ya wakulima,
go to the life of farmers.
ya kwamba mbegu huwa haziliwi.
But the seeds never eaten.
Mungu anakupa mkate, anakupa na mbegu.
God gives you the bread, gives you the seed.
Nuhu aliingia na mbegu.
Noah entered with the seed.
Ndiyo maana Mwanzo sura ya 6,
That's why Genesis chapter 6.
Mwanzo sura ya 6 na ule mstari wa 21
Genesis chapter 6 and verse 21
na mstari wa 22, Biblia inasemaje?
up to 22. The Bible says, ukajitwalia chakula cha kila namna
Ndiyo, ukajitwalie chakula cha kila namna kinacholika, ukakusanye.
kinacholika, ukakusanye, nacho kitakuwa ni chakula chenu na chao.
Unanielewa? Sikiliza Kiswahili hicho, kitakuwa ni chakula chenu na chakula chao. Umenielewa?
Have you understood me?
Kumbuka kwenye safina Nuhu aliingia na familia yake,
Remember, in the ark, Noah entered with his family,
lakini akaingia na wanyama.
but entered with the animals.
Nimekwambia wale wanyama
I've told you those animals was just seed.
ni mbegu. Kwa hiyo Mungu akampa maelekezo ya kwamba kwa sababu utakaa kwenye safina,
God gave him instruction that because you will be in the ark,
nimekupa mbegu,
I've given you the seed.
chukua chakula kiwe kwa ajili ya wewe na familia yako, na chakula kingine kitakuwa kwa ajili ya mbegu ya wanyama.
Take the food to be for you and your family, and the other food will be for the seed, for animals.
Kwa lugha nyingine ni kwamba usimchinje yeyote aliyeko ndani ya safina.
In another language is this: don't slaughter anything which is in the ark.
Hiyo ni mbegu, hiyo ni mbegu.
That is the seed. That is the seed.
Naomba nikuulize swali.
Let me ask you the question.
Ulishawahi kutofautisha mbegu na mkate kwenye maisha yako?
Have you differentiated the seed and the bread in your life?
Wavivu wanakula vyote, na akisha kula vyote anakuwa ombaomba, hajui kupanda.
The lazy, they eat all. And after eating all, becomes the beggar. Doesn't know how to plant.
Ndio maana kuna Wakristo hapa maisha yao hayaongezeki, hayana mavuno.
That's why there are some Christians here. Their life does not increase, has no harvest.
Na Mungu anasema yeye akupae mbegu zenye kupanda atazizidisha.
And God says, the one who gives the seed for planting will multiply it.
Kuna watu hapa maisha yao hayazidi,
There are some people here, their life does not increase,
hayavuki mpaka, yako pale pale, yako pale pale, cheo kile kile.
does not exceed the boundary. Are still the same, same point. They are on the same point, the same, same rank.
Tena kuna wengine badala ya kwenda mbele wanarudi nyuma, badala ya kupanda juu wanashuka chini.
There are some people that are going forward, they go backwards. They are going high, they go low.
Unajua ni kwa nini?
You know why?
Hawajui kazi ya mbegu.
They don't know the work of the seed.
Unapanda mbegu moja ya mahindi, unavuna zaidi ya hivi.
You plant one seed of maize, you harvest it.
Unajua ukichukua ile mbegu moja ya mahindi
You know, you take that seed of maize,
Ukaipanda kwenye udongo mzuri, lile shina litakuwa,
You plant in the fertile soil, that stem will grow.
litabeba mahindi kama matatu.
Will just have more than 3 crops.
Ngoja nikufundishe leo.
Let me teach you today.
Mimi sio mtaalamu wa kilimo, lakini nikiwa shuleni tulijifunza kidogo kilimo.
I'm not expert on farming, but when I was in school, we learned a little about agriculture.
Natumia tu elimu ndogo ya shuleni.
I'm using just a little education in school.
Tulikuwa tuna somo linaitwa sayansi ya kilimo.
We just learn education for science.
Mwalimu wetu alikuwa anatufundisha sayansi ya kilimo.
We just learning agricultural science.
Yaani unapanda mbegu ndogo moja, just only one seed.
You plant one seed, mbegu moja tu.
You sow only one seed,
Unapanda just mbegu moja,
but the result from that seed,
lakini matokeo kutoka kwenye ile mbegu
it is multiplication.
yani ni ya kuzidisha.
Kuna watu hapa maisha yao yako pale pale.
There are some people here, their life are on the same point.
Mungu hajui hesabu ya kujumlisha
God doesn't know the sum of adding
kwa watoto wake, anajua hesabu ya kuzidisha kwa watoto wake.
in his children. He knows multiplication sum on his children.
Tujaribu.
Let us try.
2 jumlisha 7
2 plus 7 is 9.
sawa sawa na 14. Sawa sawa na 9. Lakini 2 mara 7 sawa sawa na 14.
2 times 7 equals 14.
Kati ya 9 na 14
Between 9 and 14, which one is the bigger?
ipi kubwa? 14.
14.
Mkristo, maisha yako sio ya kuongezeka, ni ya kuzidishwa.
A Christian, your life is not to add for addition, is multiplication.
Lazima wewe ukimbie kwa kutumia farasi.
You have to run by using the horse.
Wakati wengine wanatembea kwa miguu, wewe lazima ukimbie, lazima uende.
Others walking on foot. You have to run. You have to go.
Kuna Wakristo leo maisha yao yanarudi nyuma,
There are some Christians nowadays, their life just going backwards.
yanarudi nyuma, hayaendi mbele, hayakimbii.
Just going backwards. Don't go forward. Don't run.
Kuna wengine wako pale pale wanafanya wanafanya match time, wako pale pale, haendi kushoto, haendi kulia.
There are some here. They are the same, same point. They are just marching over the same. They're just marching over there. Doesn't go right, no right or left.
Vijana wadogo
Oh, young men,
wamekuja hapa Mwanza, wana majumba, wana mabiashara, wana mafanikio, lakini wewe uko pale pale.
they have come in Mwanza. They have got the houses. They have got big business. They have got succeed. But you, you're on the same point.
Kazi yako ni kuombaomba, ni kuombaomba, jamani saidia, jamani saidia.
Your work is just to beg. Just to beg. Now help me, my fellow. Help me, guys.
Unakuwa mtumwa.
You become the slave.
Unajua ni kwa nini?
You know why?
Hujui kumtolea Mungu ili Mungu akuzidishie.
You don't know to give for God. In order God to multiply for you, you have to use the seed.
Unakula mbegu, unakula mbegu.
Use the seed.
Kiliwatokea wa Misri.
It happened to Egyptians.
Kitabu cha Mwanzo sura ya 47.
The book of Genesis chapter 47.
Mwanzo sura ya 47.
Genesis chapter 47.
Mwanzo 47 mstari wa 19 na wa 20.
Genesis chapter 47, verse 19 to 20.
Biblia inasemaje?
The Bible says, kwa nini tufe mbele ya macho yako,
Kwa nini tufe mbele ya macho yako?
sisi na nchi yetu?
Sisi na nchi yetu,
Utununue sisi na nchi yetu kwa chakula,
tununue sisi na nchi yetu kwa chakula,
na sisi na nchi yetu tutakuwa watumwa wa Farao.
na sisi na nchi yetu tutakuwa watumwa wako.
Kisha utupe mbegu
Hivyo tupe mbegu,
tuishi, wala tusife,
tupe mbegu tuishi, wala tusife,
wala nchi yetu isipotee.
wala nchi yetu isipotee.
Basi Yusufu akanunulia Farao nchi
Basi Yusufu akamnunulia Farao nchi yote ya Misri.
yote ya Misri, maana Wamisri waliuza kila mtu shamba lake,
Waliuza kila mtu shamba lake,
kwa sababu njaa ilikuwa imewazidi sana.
kwa sababu njaa ilikuwa imewazidi sana.
Nchi ikawa mali yake Farao.
Nchi ikawa mali yake Farao. Unanielewa vizuri?
Do you understand me well?
Hawa watu walikula mbegu, wakala na akiba.
These people, they ate the seed, they ate the balance.
Ikafika hatua
It reached the time,
wakaanza kujiuza wao, wakauza na mashamba, wakawa watumwa.
they started to sell themselves. They sold even their farms. They became slaves.
Kuna Wakristo hapa ni watumwa.
There's some Christians here are the slaves.
Hebu angalia maisha yako.
Look on your life.
Kweli wewe sio mtumwa kweli?
Are you not a slave?
Una mikopo mingapi?
How many loans do you have?
Kuna mtu yuko hapa anakopa hapa
There is a person is here. Loans, take a loan here in order to pay here.
ili alipe hapa. Kuna mwingine mshahara wake sio wa kuleta maendeleo, bali ni wa kulipa madeni.
There is another one. His salary, not to bring the development, is to pay the debts.
Yaani kuna mtu yuko hapa maisha yake yamekwama mahali fulani, yaani yamekwama mahali fulani, hayana mbele wala hayana nyuma.
There is a person is here, his life has stuck somewhere. Has stuck somewhere. That has have no future or backwards.
Ameshajiuza kwa Farao.
Has sold himself to Pharaoh.
Yaani ndio maana hawezi kuwa na furaha maishani.
That's why he cannot be happy in his life.
Kwa nini?
Why?
Hana mavuno, hana mavuno.
Has no harvest. Has no harvest.
Leo naomba Mungu atusaidie tuijue sadaka yenye mavuno.
Today I pray to God to help us to know the offering which has got harvest.
Ukipata mavuno hautakuwa mtumwa.
If you get the harvest, you can't be the slave.
Utalala kwa wakati, utaamka kwa wakati,
You sleep in time, you wake up in time.
utakula unachotaka,
You will eat what you want.
utavaa nguo unayotaka,
You will dress the dress you want.
utaenda popote unapotaka.
You will go anywhere you want.
Unajua mpango wa Mungu ni watoto wake waishi maisha ya raha.
You know the plan of God is his children to live a happy life.
Anasema, tazama, mawazo unayowawazia ninyi ni mawazo ya amani, ni mawazo ya mafanikio, ni mawazo ya utajiri, si mawazo ya mabaya.
He says, look, what I plan for you is peaceful ideas, is a peaceful, is a prosperous life, is a richness life, not a doubtful life.
Mungu anataka tuishi maisha mazuri.
God wants to live a better life.
Biashara yako itoke hapo ilipo, ipande.
Your business should move from there to go higher.
Mimi nina ushuhuda
I have the witness
wa Mkristo mmoja,
of one Christian.
tena ni Mwadventista Msabato.
He is an Adventist member.
Naomba nisitaje jina lake.
Let me not mention his name.
Alianza biashara yake Tarime.
He started his business at Tarime.
Alianza biashara Tarime.
He started his business at Tarime.
Ile biashara ikawa kubwa,
That business became bigger.
akaihamishia Mwanza.
He shifted the business to Mwanza.
Pale Mwanza ikawa kubwa,
In Mwanza, it became bigger.
akaihamishia Kariakoo, Dar es Salaam.
He shifted that business to Kariakoo, Dar es Salaam, Tanzania.
Wiki iliyopita, last week,
Wiki iliyopita,
mimi nilikuwa Dar es Salaam.
I was in Dar es Salaam.
Nilipofika pale Dar es Salaam, mke wake akanipigia simu.
When I reached there in Dar es Salaam, his wife phoned me.
Akaniambia, Magoti, naomba uje utuombee.
He said, Magoti, come and pray for me.
Nilipofika
When I reached,
nikakuta amenunua nyumba
I found he has bought the house
kuanzia mtaa huu mpaka mtaa huu.
from this street to another street.
Yaani amenunua nyumba kutoka mtaa huu mpaka mtaa huu, na ameandika jina lake pale.
Has bought a house from this street to this street, and has written his name there.
Naomba nisilitaje.
Let me not mention the name.
Na ananiambia, Magoti,
And he says in Magoti,
hii nyumba nimenunua.
this house I bought it.
Na wale mnaojua Kariakoo,
Those who know Kariakoo,
kununua nyumba mtaa mpaka mtaa
to buy a house from street to street is not a minor thing.
sio jambo dogo, sio jambo dogo.
It's not a minor thing.
Amenunua na ni gorofa, anakwambia huko juu
Has bought and it's just a story house. There on the stair there,
ni mastoo ya watu wanahifadhia mizigo yao.
those are stores for keeping the things for people.
Hapa chini nimepangisha watu.
This underground here have rented people.
Na pale Kariakoo chumba kimoja kidogo,
And there at Kariakoo, one very small apartment,
kodi yake kwa mwezi, wafanyabiashara wanafahamu.
the rent per month, the business people know this.
Na huyo mtu kila Jumamosi yuko kanisani, na wale wote waliopanga dukani kwake
And this man, every Saturday, is in at church. And those who are renting in his house,
Jumamosi wote wanafunga.
on Saturday they have to close.
Hutaki,
If whether you like it, find another place you will get.
tafuta sehemu nyingine ukapange. Yaani kwenye mkataba anayekuandikisha anakuambia kabisa Jumamosi usifungue duka.
On the contract that will sign you, he tells you on Saturday, don't open the shop.
Sasa hivi huyo mtu amelima mashamba huko Njombe
Now, This person has the farm there in Njombe.
ya kitu kinachoitwa maparachichi
That is known as
eka 3,000.
3,000 acres.
Amevuna maparachichi, ameyapeleka India,
As I said, the avocados are taken the avocados to India.
ameyapeleka India.
Taken avocados to India.
Na ukikutana naye darasa la saba, darasa la saba, ukimuuliza kwa nini, anakwambia Magoti, toka uliponifundisha
If you meet him, standard 7, standard 7. You ask him why, he tells you, Magoti. Oh, since you told me,
miaka ile ya 2000 nikiwa Tarime,
those years 2000, I was at Tarime,
ya kwamba kuna mkate na kuna mbegu, ya kwamba kuna ya Mungu na kuna ya kwangu, mpaka leo sijaacha kutofautisha kilicho cha kwangu na kilicho cha Mungu.
that there is a bread and a seed. There is for God and for mine. Up to today, I have never failed to differentiate what is for me and what is for God. You don't understand me.
Hujanielewa? Kuna rafiki yangu mmoja
There's one of my friends,
nilikuwa naongea naye hapo zamani, hakuwa mwaminifu sana kanisani,
I was talking to him a long time ago, was not faithful at church, but his wife was very faithful.
ila mke wake alikuwa mwaminifu sana. Biashara yake alianzia huko kijijini kwao, nadhani ni huko Sengerema.
Started the business there in his village. I think he's there at Sengerema.
Mke wake akawa mwaminifu.
His wife was very trustful.
Yule bwana hakujua ya kwamba baraka anazozipata ni kwa sababu ya mke wake.
That man, he didn't know that the blessings he's getting is because of his wife.
Biashara ikawa kubwa, akaihamishia hapa Mwanza.
The business became bigger. Shifted here to Mwanza.
Mpaka sasa yuko hapa Mwanza.
Up to now he's in Mwanza.
Alipomjua Mungu, naye pia kila Jumamosi, tena ikifika Ijumaa, nakumbuka wiki iliyopita nilikuwa nahitaji msaada wake,
Once he knew God, and himself every Saturday, when it is on Friday, I remember last week, I wanted his help.
akaniambia, Magoti, ulisema utapita dukani, mimi nimefunga.
He told me, Magoti, he said he'd pass my shop. I have already closed it.
Nilipoangalia saa nikakuta ni saa 11 jioni.
When you look on the watch, I found it was 5 p.m.
Akaniambia nimeshafunga, ninaondoka,
Told me, I've closed it, I'm leaving.
nitakutumia.
I will send you that person.
Huyo mtu Mungu anazidi kumbariki kila wakati.
God multiplies and increases him every day.
Siwezi kutaja jina lake.
I can't mention his name.
Nataka nikwambie, lazima ujue kutofautisha mkate na mbegu.
I want to tell you, you have to know to differentiate the bread and the seed.
Ukila vyote utakuwa mtumwa.
If you eat all, you will be the slave.
Kuna Wakristo leo tunakula vyote, ndio maana mambo yetu hayaendi popote.
There are Christians nowadays, we eat all. That's why our things, they don't go anywhere.
Tuko pale pale, tuko pale pale, tuko pale pale, tunakula vyote.
We are the same, same place. We are the same, same place. We are the same, same. We eat all.
Naomba nikwambie Mkristo, lazima ujue kuna vya Mungu na kuna vya kwako.
Let me tell you, Christian, you have to know there's for God and there's for yours.
Tunaenda kujenga kanisa.
We are going to construct the church.
Sadaka yako utakayoitoa kwa ajili ya ujenzi wa kanisa
Your offering, once we give for the construction of the church, is one of the seed you are planting.
ni moja ya mbegu unayoipanda. Naomba nikwambie, kazi yako ni kupanda, kazi ya Mungu ni kuzidisha.
Let me tell you, your work is to sow. The work of God is to multiply.
Kazi yako ni kutoa, kazi ya Mungu ni kukufungulia baraka.
Your work is to give. The work of God is to open for you the blessings.
Ndivyo Biblia inavyosema kwenye kitabu cha Wakorinto wa kwanza,
That's what the Bible says. In the book of First Corinthians,
Wakorinto wa kwanza,
the First Corinthians
Wakorinto wa kwanza sura ya 3
chapter 3,
mstari wa 7 na mstari wa 8.
verse 7 and 8, it says, hivyo apandaye si kitu,
Biblia inasemaje? Apandaye si kitu,
wala atiaye maji,
wala atiaye maji,
bali Mungu akuzaye.
bali Mungu akuzaye.
Basi yeye apandaye na yeye atiaye maji ni wamoja, lakini kila mtu atapata thawabu yake mwenyewe sawa sawa na taabu yake mwenyewe.
Basi yeye apandaye na yeye atiaye maji ni wamoja. Kila mtu atapata thawabu yake mwenyewe. Unanielewa vizuri?
You understand me well?
Apandaye, atiaye maji sio kitu, bali akuzaye
The one who plants, the one who waters is nothing. The one who grows is God himself.
ni Mungu mwenyewe. Naomba nikwambie leo, wewe ukishapanda subiri, Mungu atakuza.
Let me tell you today, after planting, just wait. God will grow it.
Kwenye biashara yako.
In your business,
Ukishajua kutoa zaka, ukishajua kutoa sadaka, weka pembeni, subiri.
after knowing how to give the tithe, after knowing how to do the offering, just stay aside. Wait.
Wewe subiri, utaona Mungu atakavyokuza.
Just wait. You will see how God will grow it.
Mungu atakavyokuza.
How God will grow it.
Mungu atakavyoikuza biashara yako.
How God will grow your business.
Wakristo wengi hatujui, tunahangaika kutafuta vyeo.
Many Christians, we don't know. We just get struggle to look for the ranks.
Unaanza kuongea mpaka uongo.
We start to speak even lie.
Jamani bosi, naomba cheo, naomba cheo.
Hey boss, I need the rank. I need the rank.
Usipoteze muda.
Don't waste your time.
Kazi yako ni moja tu, kwenye ule mshahara wako, haijalishi ni mkubwa au ni mdogo,
Your work is only one. On your salary. It doesn't matter it's big or little.
toa mkate, chukua mbegu, ipeleke kwa Bwana.
Take out the bread, take the seed, take to God.
Mungu mwenyewe ataikuza, ataikuza, ataikuza.
God himself will just grow it. Will grow it. Will grow it. You will get surprised.
Utashangaa mambo yako yanaenda tu, yanaenda tu, yanaenda tu, yanaenda tu, wateja wanajaa.
Your things are moving, are moving, are moving, are moving. Customers are men.
Huyo rafiki yangu huyo aliyeko hapa Mwanza, muda wa chakula ukifika,
That friend of mine who is here in Mwanza, the time for food when it reaches, he just closes the shop.
anafunga duka, wateja wanasubiri, hawatoki.
Customers have to wait. They don't go.
Anakula hapo na wafanyakazi wake.
He eats with his workers.
Na ukimkuta dukani kwake, unaweza usijue bosi ni nani, mfanyakazi ni nani.
When you meet him in the shop, you can't realize with the boss, with the worker.
Pale kwenye duka lake kuna kachumba kama maombi.
There in his shop, there is a place for prayer.
Mimi huwa ninaenda pale mara kadhaa.
I do go there most of the time.
Nikifika tu, muda wa maombi ukifika, anakwambia pastor, twende huku, twende huku, twende huku.
When I reach, the time for prayer when reach, he tells you, Pastor, let's go this way. Let's go this way. Let's go this way.
Ana wasiwasi,
Has no any panic.
yani anafunga duka ili ale chakula.
He closed the shop in order to get to the meal.
Kuna wengine
There are some people,
ili asipoteze wateja anakula huku duka liko wazi.
in order to not lose the customers, he is eating when the shop is open.
Kwa nini?
Why?
Hana Mungu wa kumsaidia.
Has no God to help him.
Oh my Lord, my God, I want to show you the secret of succeed.
Mungu wangu, Mungu wangu. Nataka nikuonyeshe siri ya mafanikio.
Ngoja nikwambie leo,
Let me tell you today,
hupaswi kutumia nguvu, unapaswa kujua kumtumia Mungu wako.
you are not to use the force. You have to know how to use your God.
Mungu wako ndiye atakayekuwa msaada wako.
Your God is the one who will be your help.
Wewe kazi yako ni kupanda, kazi yake ni kukuza.
Your life is just to sow. His work is just to grow.
Yeye ndiye atakayekusaidia.
He's the one who will help you.
Wakristo wengi wavivu, inapofika kwenye utoaji,
Many Christians who are lazy, and it's the time of giving
ni shughuli.
is a tough work.
Mimi ni mhubiri wa Injili Samuel, ninajua ninachokiongea.
I'm a gospel preacher somewhere. I know what I'm talking about.
Mimi ni mhubiri wa Injili.
I'm a gospel preacher.
Watu wengi hatujajua
Many people you haven't known yet.
sadaka inayoleta mavuno.
The offering which brings the harvest.
Hebu sikiliza Isaya 48.
Just listen. Isaiah 48.
Hebu twende haraka tumalize.
Isaiah 48, let us go quickly and finish.
Isaya 48
Isaiah 48
na ule mstari wa 17.
and verse 17.
Samuel mdogo wangu, kwa sababu naona unafanya biashara,
My friend Sam, because you are just,
naomba hilo fungu, kama hiyo Biblia ni ya kwako, lipigie mstari.
if that Bible is yours, just underline it.
Samuel 40, Isaya 48 mstari wa 17.
Isaiah 48, verse 17.
Biblia inasema,
It says, Bwana mkombozi wako,
Bwana mkombozi wako,
mtakatifu wa Israeli, asema hivi, mimi Bwana Mungu wako
mtakatifu wa Israeli, asema hivi, mimi Bwana Mungu wako
nikufundishaye ili upate faida,
nikufundishaye ili upate faida,
nikuongozaye kwa njia ipasayo
nikuongozaye kwa njia ikupasayo kuifuata na kuitafuta.
kuitafuta.
Sikilizeni watu mlioko hapa.
Listen, you people who are here.
Wewe ukipanda, muachie Mungu, atakuza.
You will sow, leave to God.
Will grow up.
Maana yake atakufundisha
It means it will teach you to get the profit.
kupata faida. Atakufundisha kupata faida.
Will teach you to get the profit.
Kuna mtu yuko hapa, yeye anapataga hasara tu.
There is someone is here. He gets the loss.
Yeye ni hasara tu, kila kitu chake ni hasara.
Just the loss. Everything of him is lost.
Unajua baraka zinaambukiza
You know the blessing. Just see, I influence others.
na laana nazo zinaambukiza.
And the curses, they just always influence.
Ndio maana hata watoto wako wana hasara tu, umeshawaambukiza hasara.
That's why even your children, they have got the loss, just loss. You have influenced them the loss.
Kwa nini?
Why?
Isaka alibarikiwa kwa sababu ya baba yake, kwa sababu ya baba yake.
Isaac was blessed because of his father. Because of his father.
Ndio maana Mungu anamwambia hakuna sababu ya kutoka hapa, kaa hapa hapa, nenda ukapande kwa sababu ya baba yako, kwa sababu ya baba yako.
That's why God tells him, no need to move from this place. Remain in the same place. Go and sow because of your father. Because of your father, when you sow, you will harvest.
Ukipanda utavuna, utavuna.
You will harvest.
Kasome stori hiyo kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 26.
Read the story in Genesis chapter 6.
Kasome hiyo habari Mwanzo sura ya 26, habari ya Isaka.
Read that story. The issue of Isaac.
Isaka anavuna kwa sababu ya baba yake.
Isaac is harvesting because of his father.
Baba yake alikuwa mtoaji.
His father was a giver.
Naomba nikwambie leo, mavuno utakayoyapata leo yatawasaidia na watoto wako na kizazi chako na wajukuu zako.
Let me tell you today, the harvest that you get today will help you, even your children and your offspring and your grandchildren.
Ndio maana Biblia inasema mtu mwema katika wema wake ataacha urithi wa watoto wa watoto wake, wa watoto wa watoto wake.
That's what the Bible says. The good person in his goodness will leave the inheritance of the children of his children, of the children of his children.
Yaani ukijua kumtolea Mungu,
If you know how to give to God,
mavuno yako hayatakuwa madogo.
your harvest won't be little.
Mbegu ina nguvu ya kufuta laana.
The seed has a power to cancel the curse.
Naomba nirudie, nimalizie kwa sentensi hii.
Let me repeat it on this sentence.
Mbegu ina nguvu ya kufuta laana.
The seed has a power to cancel the curse.
Mnamkumbuka Nuhu?
You remember the Noah?
Naomba niwaulize swali kama uko pamoja na mimi.
Let me ask you the question if you are together with me.
Nuhu aliingia kwenye safina
Noah entered the ark
na wanyama au na mbegu?
with the animals or seed?
Naomba mnijibu kama mko pamoja na mimi.
Answer me if you are together with me.
Aliingia na wanyama au aliingia na mbegu?
Enter with the seeds or animals?
Aliingia na mbegu.
Enter with the animals, the seeds.
Haya, sikiliza.
Now listen.
Mvua ikanyesha,
It rained.
kila kitu kikaharibika, kila kitu kikaharibika, watu wote wakafa.
Everything was destructed. Everything was destructed. All people died.
Walipona watu 8 tu
Remain only 8 people who accept to enter the ark.
waliokubali kuingia ndani ya safina. Watu 8 tu ndio waliopona.
Only 8 people are the one who was saved.
Naomba niongee na mzazi, hakikisha familia yako inaokolewa.
Let me talk with the parent. Ensure your family is saved.
Hakikisha familia yako inaokolewa.
Ensure your family is saved.
Unajua Eriki kakaangu,
You know, my brother Eric,
wanasema kwenye historia Nuhu ndiye mhubiri pekee aliyefanikiwa kuliko wahubiri wote.
they say in history, Noah is the only preacher who was succeeded more than all preachers.
Kwa nini?
Why?
Alihubiri kwa miaka mingi,
He preached for many years.
wote walikataa injili,
All of them refused the gospel, except his children were saved.
ila watoto wake waliokolewa. Itakusaidia nini
What will it help you
kuwafanya wengine waokolewe alafu watoto wako waangamie?
to make others to be saved, then your children to be perished?
Siku moja Joshua alisema, mimi na nyumba yangu tutamtumikia Mungu.
One day Joshua said, I with my household, we shall serve the Lord.
Na mimi nimemuomba Mungu ya kwamba Magoti Japhet na Veronica na watoto wake tuokolewe, na wewe wa kwako waokolewe, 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 na wataokolewa kwa jina la Yesu.
And I have been praying to God that Magoti Japhet and Veronica and her children to be you, and you, yours, to be saved, to be saved, to be saved. And they will be saved in Jesus' name.
Bwana asifiwe.
God be glorified.
Baada ya gharika kutokea, kila kitu kiliharibika.
After the flood to occur, everything was destructed.
Nuhu akatoka kwenye safina.
Noah just was saved from the ark.
Alipotoka kwenye safina, alafu leo Eriki ninajikuta ninamzuka sana leo.
When he moved from the ark, and nowadays Eric, I found that I've got enthusiasm.
Yaani leo
Today,
au kwa sababu tunamalizia semina hizi.
because we are just finishing this seminar,
Yaani natamani nihubiri mpaka saa 5 asubuhi.
I feel to talk up to 11 a.m.
Lakini tunatakiwa tukatafute hela pia.
But we have to go and find the money also.
Ili kesho tutoe kwa ajili ya ujenzi.
That's small we give for the constructions.
Hebu sikiliza.
Just listen.
Kila kitu kiliharibika.
Everything was destructed.
Nuhu alipotoka kwenye safina
Once Noah came out of the ark,
akafanya nini?
what did he do?
Mwanzo sura ya 8.
Genesis chapter 8.
Hapo ndio nataka tumalizie leo.
That's where we're going to end up.
Mwanzo sura ya 8.
Genesis chapter 8.
Kumbuka, sadaka ya mbegu
Remember, the offering of the harvest, the seed,
ina nguvu ya kufuta laana.
has the power to eradicate the curse.
Sadaka ya mbegu
The offering of the seed has the power
ina nguvu ya kumfanya Mungu akuongeze, akuzidishe.
to make God to multiply you.
Mwanzo sura ya 8
Genesis chapter 8,
na ule mstari wa 20 na 21.
verse 20 to 21.
Biblia inasemaje?
The Bible says, Nuhu akamjengea Bwana madhabahu,
Nuhu akamjengea Bwana madhabahu,
akatwaa katika kila mnyama aliye safi
akatwaa katika kila mnyama aliye safi
na katika kila ndege aliye safi,
na katika kila ndege aliye safi
akavitoa sadaka za kuteketezwa juu ya madhabahu.
akatoa sadaka. Unanielewa? Akachukua wanyama walio safi.
He took the clean animal.
Unajua Nuhu aliingia kwenye safina na wanyama safi na wanyama wasio safi.
You know Noah, he entered the ark with the clean animals and unclean animals.
Aliingia na mbegu nzuri, akaingia na mbegu ambazo sio nzuri.
He entered with the good seed, entered with the bad seed.
Wakulima mnafahamu, ukitaka mavuno mazuri
The farmers know this. You want a good harvest,
unapanda mbegu gani?
which kind of plant seed you plant?
Sasa Nuhu, dunia imeshaharibika,
And therefore Noah, the earth has been destructed.
anataka atoe mbegu,
He wants to give the seed.
akatoa wanyama walio safi,
He gave the clean animals.
akatoa sadaka ya pekee
He gave the special offering
kwa sababu anataka mavuno.
because he needs the harvests.
Utoaji wako ni wa aina gani?
What kind of giving you have?
Unajua watu wengi leo utoaji wetu unaangalia shida zetu,
You know, many people nowadays, their giving looks on their conditions.
haumwangalii Mungu wetu.
They don't look on our God.
Ndio maana ni rahisi
That's why it is easier
mtu kusema Magoti, mwaka huu jamani, hebu muniache, nimekuwa na shida nyingi, jamani, hebu muniache, mambo yangu yameharibika.
to say, hey, my God, this year, please leave me alone. I have so many problems. Please leave me alone. My things have been distracted.
Ukifika mahali malalamiko na manunguniko yakawa sehemu ya maisha yako, utoaji wako utakuwa wa shida sana.
If you reach at the point, complaining and murmuring to be a part of your life, your giving will be more difficult.
Kesho nikipata nafasi ya kuhubiri,
Tomorrow, if I get a chance to preach,
naamini nitapata nafasi ya kuhubiri.
I'm sure I get time to preach.
Sijaona mzee wa kanisa hapa.
I don't see any church elder here.
Mzee, kwani mhubiri wenu wa kesho ni nani?
Who is your preacher tomorrow?
Kuna mzee yote wa kanisa hapa?
Is there any church elder here?
Eriki, utaniambia
Eric, you will tell me.
kama nitahubiri mimi au atahubiri mwingine.
If I am the one to preach or there's another person to preach.
Ila kama nitahubiri, nimemuomba Mungu anipe somo
If I will preach, I have asked God to give me the sermon.
na kuambia kesho watu watakuja na magari,
I know people will come with cars.
wataondoka kwa miguu.
They will go back on foot.
Yaani somo la kesho
The lesson for tomorrow,
utaona hili gari halina maana,
you will see this car is valueless.
acha nilitoe kwa Bwana.
Let me give it to God.
Kesho watu watarudi kwa miguu hapa.
People will go back on foot here.
Nitatoa somo Samuel la kukuonyesha kifo chako kimebakiza dakika 2.
I will give the sermon someone to show that your death has remained on 2 minutes.
Usipotoa gari,
If you want to give your car,
gari yako itatumika kubeba watu kuwapeleka kwenye makaburi.
your car will be used to take people to go to graveyards.
Jamani, kwa maneno hayo mnipe kibweta kesho.
Why don't you give me the pulpit tomorrow?
Sasa sikiliza kilichotokea.
Now listen. What happened?
Nuhu alipotoa sadaka,
When Noah gave the offering,
mstari wa 21.
verse 21 says, Bwana akasikia harufu ya kumridhisha.
Bwana akaisikia. Oh, sikiliza.
Oh, just listen.
Kuna vitu ukivifanya kwa Mungu,
There are some of the things just when you do to God,
Mungu hawezi kunyamaza.
God cannot keep quiet.
Kuna sadaka ukizitoa
There is an offering if you offer them,
lazima Mungu aisikie.
God must feel it.
Unakumbuka sadaka inaitwa Isaka.
You know the offering known as Isaac.
Ibrahimu alipomtoa Isaka, sadaka ya namna hiyo, Mungu hakunyamaza.
When Abraham gave Isaac that kind of offering, God didn't keep quiet.
Ilibidi aseme mwenyewe,
He was supposed to speak himself.
usimnyoshe mtoto wako mkono, wala usimfanyie neno lolote.
Don't stretch to a hand. Don't do anything bad to him.
Sasa ninajua
Now I have realized you just fear God.
unamcha Mungu. Kuna vitu ukivifanya kwa Mungu
That the things when you do them to God, God must talk.
lazima Mungu aongee. Lazima Mungu aongee.
God must speak.
Nuhu alipotoa sadaka iliyo safi,
Once Noah gave the good offering,
Mungu akasikia.
God heard.
Akasemaje?
What did he say? Bwana akasema moyoni.
Bwana, hebu rudie hilo fungu la 21.
Bwana akasikia harufu ya kumridhisha.
Bwana akasikia harufu ya kumridhisha.
Bwana akasema moyoni,
Bwana akasema moyoni,
sitailani nchi tena baada ya haya
sitalaani nchi tena.
kwa sababu ya wanadamu.
Kuna kitu ukikitoa kikamridhisha Mungu,
There is something when you give it, when it is contented to God,
laana anaiondoa.
He will eradicate the curse.
Pale dukani kwako laana ya umasikini itatoka,
Then your shop, the curse of poverty will go.
laana ya hasara itatoka.
The lost curse will go.
Pale kazini kwako laana ya kutopandishwa cheo itatoka.
At your work there, the curse of getting no ranking will go.
Unajua pale ofisini usione upandishwi cheo, kuna laana.
You know, in the office, you don't see that you are not getting rank. There is a curse.
Laana ni kutokufanikiwa.
The curse not to be succeeding.
Ndio maana watoto hawaolewi.
That's your children not getting married.
Kuna laana.
There is a curse.
Ndio maana mambo ya unajenga umalizi.
You just build it, don't finish.
Kuna laana.
There is a curse.
Ndio maana mimba zinatoka.
That's why you normally get abortion.
Kuna laana.
There is a curse.
Yaani kila kitu chako hakiendi.
Everything of yours does not move.
Kuna laana.
There is a curse.
Mungu alipoisikia sadaka ya Nuhu
When God heard the offering of Noah,
akasema sitalaani tena.
he said, I won't curse it again.
Sasa mkipanda mtavuna.
Now, when you sow, you will harvest.
Mstari wa 22 utaisoma nyumbani, ya kwamba majira yadumupo,
Verse 24, you read at your own place. That on the season of the time of planting, you will harvest.
wakati wa kupanda mtavuna, kwa sababu laana imetoka.
Because the curse has gone.
Sasa mwende mkavune.
Go and harvest now.
Unajua kwa nini?
You know why?
Kwa sababu Nuhu alitoa.
Because Noah gave.
Alitoa.
He gave.
Nataka nikwambie kuna nguvu kwenye utoaji.
I want to tell you now, there is a power on giving.
Kuna nguvu kwenye utoaji.
There is a power on giving.
Usilalamike, usinungunike.
Don't complain. Don't mama.
Tusimame tuombe.
Stand up and pray.
Nimemtaja ndugu yangu Eriki sana leo.
I have mentioned my friend Eric Somen.
Nikualike uje hapa mbele utuombee.
I invite you to come here and pray for us.
Ndugu yangu Eriki nimemtaja sana leo.
My friend Eric, I've just mentioned for a minute.
Ngoja niwaambie kitu wa Kristo.
Let me tell you something, Christian.
Siri ya utoaji,
The secret of giving.
siku tukiijua vizuri na tuanze kutoa,
Once we know it well and decide to give,
michango itaondoka kanisani.
the contributions will get out of the church.
Unajua kuweka tiles hapa
You know, to put the tiles on this floor,
sio lazima mpaka tutengeneze changizo.
not must you have the contribution fundraising.
Mtu mmoja tu. Ndio maana fuatilieni mambo yetu.
That's why, just follow up Our things, many of them are not moving.
mengi hayaendi. Hatujajua kutoa.
We haven't known how to give.
Hatujajua kutoa.
We haven't known how to give.
Ni wachache tunajua kutoa.
Are very few people who know how to give.
Tulio wengi hatujui kutoa.
Most of us, we don't know how to give.
Eriki, Mungu akuongoze
Ricky, may God lead you to pray for us today.
utuombee siku ya leo. Muombee na mtazamaji.
Pray for the viewer.
Kabla Eriki hajaomba, mpendwa mtazamaji, somo hili leo ndio somo letu la mwisho.
Before Eric pray, dear viewer, this is today's last lesson.
Kuna akaunti namba ya kanisa la Buhongwa.
There is the account number for Buhongwa SDA Church.
Hebu nawe pia toa.
Just see you can also give.
Toa, weka kwenye hiyo akaunti.
Put in that account.
Lakini kuna namba zangu za simu hapo pembeni.
There is my mobile number there beside.
Hizo namba zote zinatumika kwenye WhatsApp.
Those numbers are in your WhatsApp.
Ukishalipa hiyo pesa,
After paying that money in that account,
naomba ile picha unipigie ya karatasi uliolipia benki,
take a photo of that paying slip,
na mimi nitaileta kwa viongozi wa kanisa.
then send me, I will bring to church leaders.
Watakuandikia risiti na utatumiwa popote utakapopenda.
They will just write you a receipt and you will be sent wherever you will like to be sent.
Karibu kwa ombi.
Welcome for the prayer, Eric.
Tuombe.
Let's pray.
Baba yetu na Mungu wetu mtakatifu uishiye mbinguni, asubuhi ya leo tuna kila sababu ya kulihimidi na kulitukuza jina lako,
Our Father and our God, the Holy who live in heaven, this morning we have every reason to glorify your name,
kwa kuwa wewe ni Mungu mwingi wa rehema, mwingi wa fadhili, mwingi wa upendo.
because you are good and full of mercy, full of mercy, full of love.
Tumekuja kwako asubuhi hii na tumesikia neno lako.
We have come this morning to you. We have heard your word.
Tunakusihi Kristo,
We urge you, Christ, forgive our sins.
tusamehe dhambi zetu, tusaidie kubadilika, tusaidie kuwa na moyo wa upendo, moyo wa kutanguliza wewe, moyo wa utolea.
Help us to change. Help us to have a love of heart, the love of giving you first priority, give of love.
Nenda ubariki watoto wako katika juma hili, wote waliosikia ujumbe huu, Kristo wakabadilika, sote tukaokolewe.
I bless your children in this week. Those who have heard this message, Christ, let them change. All of us to be saved.
Gusa mtazamaji anayesikiliza na kutazama kupitia Magoti TV, nenda kawabariki, nenda kawainue, nenda kawaponye, na Kristo waandae kwa ujio wako mara ya pili.
Touch all the viewers, the one who is listening and watching through Magoti TV. Go and bless them. Go and raise them. Go and heal them. And the Christ prepare for your second coming.
Neema yako yatosha.
Your mercy is full.
Kwa jina la Yesu, amen.
In Jesus' name, amen.
Mungu atubariki sana.
May God bless us.
Ni matumaini yangu ya kwamba wote tumebarikiwa na somo asubuhi ya leo. Mtazamaji, mpaka kufikia hapo hatuna la ziada, ni kushukuru kwa kuendelea kuwa pamoja nasi na kufuatana nasi tangu mwanzo hadi hapa tunapofikia tamati. Kesho utakuwa na changizo kama tulivyokuwa tukisisitiza tangu mwanzo, na kuna nambari za simu zitakuwa zikipita hapo, nambari za mtumishi wa Mungu Magoti. Ikiwa umefanikiwa kuweka sadaka yako kupitia namba za akaunti ya kanisa, utaweza kuwasilisha risiti yako na baadaye kupewa mrejesho kwa ajili ya kazi ya Mungu hiyo. Mungu aendelee kukubariki. Sina la ziada mpaka hapo. Kwa niaba ya timu nzima, jina langu ni Sara Mazigo, nikutakie siku njema.